Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Leo nawaletea mapishi ya wali wa mayai. Kwa hiyo mahitaji ni mayai 4, mafuta ya kupikia kiasi, wali ambao kwamba ushapikwa kiasi kama hicho, na ulipokuwa mbichi, yani mchele ni vikombe 2. Alafu nilipoupika ndicho kiasi kama hicho, na pia hakikisha unaupika na chumvi, chumvi kiasi. Alafu kuna spices, kwa hiyo hiyo ni garam masala, utaweka kijiko kimoja cha chai, 1 teaspoon. Alafu pia kuna pilipili manga, utaweka kijiko kimoja cha chai. Na pia unaweza kuongezea spices nyingine ambazo kwamba utapenda, lakini ukiweka hizi mbili zitatosha, yani zinatosha. Alafu kuna peas, yani njegere, takriban kikombe robo hivi. Alafu dania moja, pilipili boga moja lilokatwa ndogo ndogo kama hivyo, carrot moja pia iliyokatwa ndogo ndogo kama hivyo, kitunguu maji kimoja, kitunguu thomu takriban kijiko kimoja cha mezani na chumvi kiasi. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye matayarisho, utabandika mafuta motoni na kishashika moto utaweka kitunguu maji. Kwa hiyo utaweka kitunguu maji ukipike mpaka kiturn golden brown. Hapo kitunguu changu ni kama kimeungua kidogo. Hakikisha chako kina turn golden brown, hakiungui. Alafu utaweka carrot pamoja na pilipili boga, uzipike vizuri. Alafu pia utaweka dania, alafu utaweka njegere, uzipike vizuri. Utaziacha kwa takriban dakika 10 hivi mpaka dakika 15, uhakikishe zimeiva vizuri. Alafu utaweka spices ambayo ni garam masala pamoja na pilipili manga. Alafu utaweka mayai uyapike vizuri mpaka yaive. Kwa hiyo utaweka mayai ukoroge vizuri, uhakikishe yanachanganyika vizuri na hivyo vitu vingine. Na huu wakati wa kuweka mayai unaweza ukaweka chumvi kabisa ukakoroga vizuri. Na mayai yakishakuwa tayari utaweka wali. Kwa hiyo utaweka wali ukoroge vizuri, uhakikishe unachanganyika vizuri na hivyo vitu vingine. Na baada hapo wali wa mayai uko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na kunifollow Instagram @farwatskitchen.